Oka.
Vitu.
Ide amuka nani iko amuka.
Hiyo kampuni umefanya kazi hapo miaka ngapi?
Imefanya ni kama 3 days.
Umefanya
Wewe unamaanisha nini? Siku tatu.
Miaka 3. Hata nilikuwa nataka ukanyangie chini. Unajua kamati ya chini, ukanyange kabisa kila kitu.
Ndiru naye. Ndiru naye saa hii.
Niwache nitie naye.
Si uliona size yangu hii ukafikiria na kujia kazi yako ya ubouncer ndio umekuja kuniekelea kotini. Naweza kuwa nimetanganya?
Hii mifupa, mifupa.
Nilikwambia nini? Amechanganyikiwa.
Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana. Kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Ili tuendelee na maisha vizuri.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge,
pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu. Kwa ajili yetu sisi sote, pata chanjo. Kaa chonjo kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma.
In recent past, there have been reported cases of highly adulterated honey that could have serious health implications as well as economic consequences. Well, this week on The Process, we take a look at how honey is processed.
Once the testing is done, the honey is then weighed in preparation for the warming process.
The Process, proudly brought to you by Buchan Furnitures Limited, local manufacturers of quality office furniture and dealers in quality office equipment like fireproof safes and cabinets. For orders, visit our showroom at Uniafric House, Koinange Lane, off Koinange Street.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema siku hii ya pili ya mwezi wa pili mwaka 2022, na tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika taarifa hizi za Darubini ya Channel 1.
Bila shaka ni fahari yetu kujumuika nawe jioni hii tukuletee taarifa zilizogonga vichwa vya habari zikiwemo taarifa za siasa na taarifa nyinginezo zinazohusiana na mambo mengi tu. Mengi hapa kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1. Lakini kabla ya kusonga mbele,
Naam. Kabla ya kusonga mbele mtazamaji, tunakumbusha kwamba kila siku ya Jumatano kwenye taarifa zetu za saa 3 kwa lugha ya Kimombo tutakuwa tunakupatia kionjo za sinema ama kionjo kuhusiana na sinema za humu nchini Kenya. Siku ya leo tutakuwa tunaangazia sinema inayojulikana kama Book of Hack, na kama unavyoona ni vibonzo kwa lugha ya Kimombo inajulikana kama animation, na ni sinema inayoangazia maisha ya Kenya kupitia kwa mtu aliye na uwezo usiokuwa wa kawaida, kwa lugha ya Kimombo anajulikana kama superhero. Ukitaka kujua mengi kuhusiana na sinema hiyo, tegea taarifa zetu za mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo.
Haya mtazamaji, sasa karibu kwenye taarifa zetu za jioni ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara Lensa Odingo.
Mimi ni Ahmed Juma Bhalo.
Naam, mrengo wa OKA Sasa umekaribisha chama cha NARC Kenya kinachoongozwa na Martha Karua baada ya kuondoka kwa Musalia Mudavadi ambaye ameungana na naibu rais William Ruto.
Karua alitia saini mkataba na vinara watatu wa mrengo wa OKA ambao ni Kalonzo Musyoka, Gideon Moi na Cyrus Jirongo.
Viongozi hao wanne wanasema mkataba wa muungano wao utawasilishwa katika afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa tarehe 28 mwezi huu.
This is an affirmation of our commitment to standing firm together and focus on securing the lives of Kenyans. Additionally, we have finalized on the OKA Coalition Agreement, which details the nature and extent of our political engagement and cooperation as partners. Therefore, on Monday, February 28th, 2022, we shall officially deposit it with the Registrar of Political Parties as OKA Coalition.
We are open to like-minded political formations, but the mode of engagement in that type of dialogue shall be open, inclusive, transparent, fully consultative. Thank you.
We must all agree that a coalition is not a jail where the doors are closed. The doors remain open for incoming partners, and everybody is free to exercise their freedom.
Absolutely.
But I think we are on solid ground.
Na mtazamaji, mbunge wa Butere Tindi Mwale ndiye wa hivi punde kugura mrengo wa kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na kuingia katika chama cha Democratic Action Party of Kenya DPAK. Mwale alisema amechukua hatua hiyo kwa vile chama cha ANC kimekosa mwelekeo. Haya yamewadia wakati chama hicho cha DPAK kikikariri kwamba kinamuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na vuguvugu la Azimio la Umoja. Wakati huo huo, vijana wa chama cha ANC kutoka kote nchini wametetea uamuzi wa Mudavadi wa kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza.
We're going to mobilize all our members. We're going to put our resources and everything in our disposal to ensure that we campaign for Raila Amolo Odinga.
Kwa sababu ukitaka mahindi imee mzuri unaweka mbolea, si ni ukweli? Ukitaka miwa imee mzuri Hata ukitaka kiongozi mzuri unampea maadili ya mbolea ya DAP.
unaweka mbolea.
I'm glad that you created for us this party, and now we are here, na najua kwamba moving forward we'll be able to deliver. Sasa chui imetoa makucha, and I'm very happy that you are assembling an arsenal that will be able to deliver seats to DAP.
Thus, I will urge all the leaders, especially leaders from Western Kenya, to respect the stand taken by Musalia Mudavadi. And as young people going forward, we will sacrifice our time, our small resources, to ensure that we achieve a thriving economy under His Excellency Musalia Mudavadi.
Na tuko na ari ya kusupport Musalia Mudavadi sababu ako na azma ya Kenya mzima. Kama wafugaji tumeamua twende njia moja ya usawa na uchumi bora, pesa mfukoni.
Tunamwamini wakati alikuwa waziri wa finance ili kuboresha hii taifa aliboresha, na mara hii alituambia tutatembea hivi kama youth, hatujapinga, tumekubali na mikono miwili, na tulisema tutatembea na Musalia ile njia anatupeleka saa hii.
Tukisalia kwenye siasa, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameahidi kuwa serikali yake itaziba mianya ya ufisadi ili kutekeleza ama kuelekeza pesa katika shughuli za uwekezaji na juhudi za kubuni nafasi za ajira. Raila ambaye alikuwa katika kaunti ya Kajiado amesema inasikitisha kuwa polisi wanaohangaisha Wakenya wanaojikakamua kujikimu kimaisha badala ya kutekeleza jukumu lao la kulinda mali na maisha ya wananchi. Raila amewataka viongozi wa mrengo wa naibu rais William Ruto kuheshimu rais na kukoma kumharibia jina.
Juzi mwingine anasema ati madoadoa. Madoadoa. Unawezaje kuwa madoadoa kwa nchi yako? Pale ambaye yeye anasema ati wewe ni madoadoa inaitwa Uasin Gishu. Uasin Gishu ni jamii ya Masai huko kule Transmara. Walitolewa kule upande ya Eldoret ambayo walikuwa naishi na mkoloni kupeleka kule Transmara. Wao ndio wenye nchi huku hapo Eldoret. Huyu ambaye anaita wewe madoadoa pale vile vile ni madoadoa hapo hapo. Sawa. Kwa hivyo kila Mkenya ana haki ya kuishi kila mahali kama Mkenya bila ubaguzi. Mko tayari vijana? Mko tayari? Tutaanza mwenendo mpya. Kenya mpya tutaanza kujenga tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Na tukiachana na siasa za viwanjani, tuangazie siasa za bungeni ambapo chama cha Jubilee kimewatimua wenye viti wa kamati sita za bunge la kitaifa kwa madai ya kutokuwa waaminifu kwa chama. Spika wa bunge hilo Justin Muturi aliwasilisha ujumbe bungeni kuhusu kutimuliwa kwa wabunge hao wanaokisiwa kuegemea mrengo wa UDA. Ripota wetu wa masuala ya bunge Kevin Wachira anatuarifu zaidi.
The Honorable Catherine Waruguru, MP, has been discharged from the Departmental Committee on Agriculture and Livestock, where she also served as the Vice Chairperson. 2, the Honorable William Kipkemoi Kisang, MP, is discharged from the Departmental Committee on Information, Communication and Technology, where he also served as the chairperson. 3, the Honorable Katoo Ole Metito Judah, MP, is discharged from the Departmental Committee on Defense and Foreign Relations, where he also served as the chairperson. 4, the Honorable Japhet Kareke Mbiuki, MP, is discharged from the Departmental Committee on Environment and Natural Resources, where he also served as a chairperson. 5, the Honorable David Gikaria, MP, has been discharged from the Departmental Committee on Energy, where he also served as a chairperson. And 6, the Honorable Ali Wario, MP, has been discharged from the Select Committee on Regional Integration, where he also served as a chairperson.
Serikali imetumia shilingi bilioni 12 kuwakinga Wakenya dhidi ya makali ya ukame kote nchini. Hatibu wa serikali Cyrus Oguna amesema shilingi zaidi ya milioni 677 ziligawiwa familia 225,705 katika kaunti 23 zilizoko katika maeneo kame humu nchini mwezi Disemba mwaka jana. Oguna amesema serikali itaongeza idadi ya kaunti kwenye mpango wa kuwakinga wakazi dhidi ya athari za kiangazi.
Zaidi ya Wakenya milioni 2.4 katika kaunti 23 wanakabiliwa na makali ya ukame. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna, kaunti 12 bado zinaathirika zaidi na hali ya kiangazi.
These 12 counties include Baringo, Garissa, Isiolo, Kilifi, Kitui, Lamu, Mandera, Marsabit, Samburu, Tana River, Turkana, and Wajir.
Aidha, serikali imeweka mikakati kabambe ya kuwasaidia waathiriwa, huku Oguna akisema kuwa zaidi ya shilingi milioni 495 zilisambazwa mwezi huu kwa familia katika kaunti 12 zilizoko maeneo kame chini ya mpango wa kukidhia wahanga wa njaa.
Each household is targeted to get 3,000 shillings. Now, if you do mathematics from that, 9th of December to the end of that month, the amount that the government released on cash transfer was 677,115,000. In the month of January that ended 2 days ago, the government released 495,384,000. And this was given to 165,128 households.
Shilingi bilioni 3.3 zilitumiwa kati ya mwezi Julai na Oktoba mwaka 2021 Kusaidia familia 415,000 zilizoko katika kaunti kame chini ya mpango wa Inua Jamii, na kuna mipango ya kuongeza idadi ya kaunti zinazohitaji usaidizi chini ya mpango wa kukabiliana na njaa. Kwa sasa mpango huo unafaidi familia 100,000 katika kaunti za Mandera, Marsabit, Turkana na Wajir.
Because of the biting drought, discussions are to have these counties expanded so that we have more than 4 counties. But this is a traditional program that has always been there to help households in these 4 counties of Marsabit, Mandera, Turkana, and Wajir, because of the realities of their socioeconomic environment. If you go to the ASAL region only, the government has been able to give out approximately 12 billion Kenya shillings.
Serikali imesema kuwa mkakati maalum umebuniwa kupunguza athari za ukame kote nchini kama suluhu la kudumu la tatizo la baa la njaa. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.
Mahakama ya kutatua mizozo ya ajira imeagiza tume ya kuajiri watumishi wa umma PSC kuchunguza upya na kutoa mapendekezo kuhusu sera za wafanyikazi katika halmashauri ya mawasiliano. Jaji Monica Mbaru alikosoa hatua ya kamati ya ushauri ya mashirika ya serikali ya kuchukua jukumu hilo, akisema ni tume ya PSC iliyotwikwa jukumu hilo kwa mujibu wa katiba. Alisema kamati hiyo inaweza tu kutekeleza jukumu hilo kwa niaba ya tume hiyo, na alitoa muda wa majuma mawili kwa tume hiyo kuchapisha upya nafasi za kazi zilizotangazwa na kamati hiyo.
Polisi wame
Mlalamishi Anthony Manyara Moshui aliwasilisha kesi mahakamani kulalamikia hatua ya halmashauri ya mawasiliano ya kutangaza nafasi za wakurugenzi wawili na nafasi nyingine za ajira kwenye tume hiyo kwa kuzingatia mapendekezo ya kamati ya ushauri ya mashirika ya serikali. Alisema muundo wa kazi wa halmashauri hiyo haujaidhinishwa na tume ya kuajiri watumishi wa umma PSC kuambatana na kifungu cha 234 cha katiba. Maoni hayo yalidumishwa na Jaji Monica Mbaru ambaye aliagiza tume ya PSC kutangaza nafasi hizo kuwa wazi na kuchunguza muundo wa halmashauri hiyo pamoja na utendakazi wake na kuwasilisha ripoti katika muda wa mwaka mmoja. Kwingineko, serikali imewasilisha rufaa ya kuitaka mahakama kuagiza kuzuiliwa kwa Nathan Lloyd Ndung'u kwa siku 21 kusubiri kuwasilishwa kwa ombi rasmi la kumrejesha nchini Rwanda. Ndung'u ambaye alikamatwa tarehe 30 mwezi uliopita kufuatia ilani ya shirika la kimataifa la polisi Interpol, ana uraia wa Kenya na Marekani. Mahakama moja nchini Rwanda ilimhukumu kifungo cha miaka 5 kwa kuuza mali ya mtu mwingine. Hakimu Bernard Ochoya aliagiza kwamba azuiliwe katika kituo cha polisi cha Gigiri. Uamuzi utatolewa siku ya Ijumaa. Sarafina Robi nikiripotia Darubini.
Haya, kwa taarifa hiyo mtazamaji, sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Na bila shaka mtazamaji, tupate matangazo ya kibiashara kutoka upande wa pili wa studio. Tukirejea tuna mengi zaidi, na usisahau ni siku ya kuingia darasani na Mwalimu Gatonye, na hii leo nafahamu tutaendelea kuangazia makabila tofauti ya humu nchini kwa lugha ya ishara yanatambulika vipi.
Hapo kabisa kabisa kabisa. Usiende mbali mtazamaji, tunarejea na taarifa zaidi.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana, kwa kutengana na tuwapendao, tusirudi nyuma.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Ili tuendelee na maisha vizuri.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge,
Pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge,
Pata chanjo.
Na kuhitaji unikinge, pata chanjo.
Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu, kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo, kaa chonjo, kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma.
Na mtazamaji, karibu tena kwa sehemu ya pili ya Darubini ya Channel 1. Na Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imetoa wito kwa wadau wengine kushirikishwa ili kuangazia suala la mapuuza ya watu ama marupurupu ya watu kujitokeza ama mapuuza kumradhi ya watu kujitokeza kusajiliwa kuwa wapiga kura, hali ambayo inafifisha lengo la tume hiyo kusajili wapiga kura wapya milioni 4.5 katika awamu ya pili ya zoezi la usajili wa wapiga kura linaloendelea kote nchini. Akizungumza huko Marsabit, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alisema tume hiyo imebaini kwamba wengi wa wale wanaopasa kujisajili kuwa wapiga kura wapya wamekata tamaa na kufa moyo kushiriki katika upigaji kura katika uchaguzi mkuu ujao.
The commission side, we given everybody a chance to register. So if there are other factors, then they are for all of us to reflect on as a commission, as Kenyans. You can also tell us why there could be apathy. Why are the youth not turning up? It's a question for all of us to do our survey and find out why. Shall not hesitate to deal with any cases where there's breach of the code of conduct by any aspirants and candidates. And we are working also closely with the DPP to ensure that the Election Offences Act is
Haya, sasa tuangazie taarifa za biashara. Mwenzangu Kipnusu Timothy yuko hapa studioni tayari kukuletea zile za biashara, samahani za spoti, na kisha hapo mwishoni tutaangazia masuala mawili matatu kuhusiana na lugha ya ishara. Tuangazie za biashara sasa. Waajiri wanaochelewa kuwalipa wafanyakazi waliostaafu marupurupu yao ya watahitajika kulipa riba ya pesa hizo kila mwezi iwapo mswada wa marekebisho ya sheria ya kustaafu utapitishwa bungeni. Wabunge wamesema pesa hizo zinapaswa kulipwa miezi mitatu baada ya mfanyakazi kustaafu. Kwa habari hii na nyinginezo tuungane na ripota wetu aliyetuandalia mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Mwaka uliopita, Wizara ya Fedha iliangazia suala la mashirika ya serikali kuchelewesha malipo ya wafanyikazi waliostaafu. Hii ilikuwa baada ya baadhi ya mashirika ya serikali kuiwa takriban shilingi bilioni 20 na wafanyikazi wao waliostaafu. Wabunge sasa wamesema waajiri watakaochelewesha malipo hayo wanapaswa kuadhibiwa.
There has to be a penalty, or the retiree ought to earn an interest or something to compensate for the failure to comply with the law as it is being proposed.
Somebody has served the government up to the age of 60 years or even more than 60 years, you've retired. Many of them go home and they start languishing in poverty because their salaries are stopped. So I think a way should be found that they may have to be continued even on their salary, and once the pension starts reflecting, then the salary can be stopped.
Wakati huo huo, wadau katika sekta ya kibinafsi wanatarajiwa kutekeleza jukumu muhimu katika kuafikia malengo ya awamu ya 4 ya ruwaza ya maendeleo ya mwaka 2030. Waziri wa Fedha Ukur Yatani amesema ushirikiano kati ya sekta binafsi na umma unapaswa kuimarishwa ili kuafikia malengo ya ruwaza hiyo.
There will be predictability and a smooth implementation Of the good things that we wanted to undertake and avoid the pitfalls along the way.
Kwingineko, benki ya Stanbic inadhamiria kutoa ushauri kwa wenye biashara kuhusu usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake kujikimu. Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Charles Mudiwa amesema watawasaidia wanawake kupitia misaada ya kifedha na ile isiyo ya kifedha kwa lengo la kuwasaidia kujiimarisha kibinafsi na kuikuza jamii.
We offer them training, we also offer them loans to support themselves. But the other thing that we're also doing as a bank is also to give them access to ourselves. In other words, we are also a supplier. Remember, we also buy things. And our plan is that we want to support women by buying from women.
Hatimaye, tume ya ugavi mapato inazitaka serikali za kaunti kutumia fursa zinazotolewa na masoko ya mtaji ili kupanua wigo wa mapato yao. Naibu mwenyekiti wa tume hiyo Humphrey Watanga amesema kwa sasa serikali 6 za kaunti zinadhamiria kuuza hati za muundombinu ili kufadhili miradi ya maendeleo katika kaunti zao.
To culminate the Eunoto ceremony, every warrior must shave his long or short ochre-stained hair, which is done by the warrior's mother or the warrior's wife.
Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Hivyo basi, hebu tuangazie. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na Ngwananga na taarifa kwamba takriban wanariadha 300 watashiriki kwenye makala ya kwanza ya msimu huu ya mbio za uwanjani za shirikisho la riadha humo nchini Ijumaa na Jumamosi hii. Kulingana na mwenyekiti wa shirikisho la riadha tawi la Nairobi, Barnaba Korir, mbio hizo ni huru kwa wanariadha wote, ambapo zitatumiwa kuandaa kwa mashindano ya mbio za ndani ya dunia ambayo yameratibiwa kuandaliwa tarehe 18 hadi 20 mwezi ujao.
This is an opportune moment for all the athletes to test themselves and see how far they have come, especially during the corona period. Most of them have been training and they have not even tested the kind of shape. We are at the last stages of preparation. In fact, now the meeting is ongoing with the executive members of Athletics Kenya Nairobi region, preparation for the event. It was scheduled for one day meet, but then we realized that it is important for them to have at least 2 days so that those athletes who run a long distance can have a chance to compete in the final. So we have done that. We are also inviting the field events athletes and the sprints and of course the relays so that they can start testing themselves.
Kwingineko ni kwamba mwenyekiti wa shirikisho la tenisi humo nchini James Kinani ameirai serikali kutimiza ahadi ya ujenzi wa uga wa umma wa kufanyia mazoezi uwanjani Kasarani ili kusaidia kukuza talanta na kueneza mchezo huo humo nchini. Mwaka 2018 serikali kwa ushirikiano na mataifa mengine iliweza kuhakikisha kwamba tenisi barani Afrika inazinduliwa, mradi ambao ujenzi wa uga wa umma wa kufanyiwa mazoezi uwanjani Kasarani uliogharimu kitita cha shilingi milioni 700. Uwanja huo uliratibiwa pia kuwahudumia wachezaji kutoka barani Afrika.
I've been crying and I'm continuing to cry every now and again, and every opportunity that I have for public courts in Kenya. If our Kasarani National Sports Center were there, because ITF supported us, they said they will help us put it up. GOK agreed they would put it up, but perhaps because of COVID, things went slow. If that center were up, the Center of Excellence for the Africa region, which was here Based in Nairobi, from which Angie and Rogoi were working. I mean, she was training, he was the one training, among others. We would develop a crop of players who are world class, just like Angie.
Mchezaji gofu wa klabu ya Nyali Bhavi Shah ataongoza kikosi cha Kenya wakati wa mashindano ya mwaka huu ya Magical Kenya Open kwa akina dada yatakayoandaliwa baina ya tarehe 10 na 13 mwezi huu katika uwanja wa Vipingo Ridge, kaunti ya Kilifi. Bhavi anayerejea kwenye mashindano hayo baada ya kushiriki kwa mara ya kwanza mwaka 2019 atapeperusha bendera ya Kenya pamoja na wenzake Naomi Wafula, Masi Nyanjama, Channel Wangari na Faith Chemutai. Naomi alikuwa Mkenya bora kwenye mashindano ya mwaka 2019 alipomaliza katika nafasi ya 87. Bhavi alimaliza mashindano hayo katika nafasi ya 98 na ananuia kufanya vyema zaidi mwaka huu.
Go, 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 go! Yeah!
Kwingineko ni kwamba Senegal itamenyana na Burkina Faso usiku huu katika mechi ya kwanza ya nusu fainali ya kombe la mataifa ya Afrika nchini Cameroon. Senegal iliyomaliza ya pili katika kundi lao na inajivunia wachezaji mahiri wakiwemo mshambulizi wa Liverpool Sadio Mane, beki wa Napoli Kalidou Koulibaly, ilhali Burkina Faso watakosa huduma za Dango Ouattara.
Akiwamo Sadio Mane, mlinzi wa Napoli Kalidou Koulibaly na mlinda lango wa Chelsea Edouard Tatu itafanya kila jitihada kuishinda Senegal ambayo licha ya utajiri wao wa vipaji haijawahi kunyakua kombe la mataifa bingwa Afrika. Mshambulizi wa Aston Villa Bertrand Traore ataiongoza.
Taarifa hiyo kuhusiana na dimba la AFCON ndio inatukamilishia taarifa za spoti. Asante sana kwa kutizama. Tucheze tena hapo kesho akiridhia Rabuka. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na rusha usukani kwa Bhalo pamoja na Gatonye kutamatisha.
Na mtazamaji, kama tulivyokuahidi hapo awali, sasa ni wakati wa kuingia darasani.
Tunaendelea na makabila mbalimbali ya humu nchini kwa lugha ya ishara. Hivi leo tunaelekea katika kaunti ya Embu. Wanaoishi pale wanajulikana kama Waembu. Embu.
Kidole cha katikati
Ehe. Embu. Embu. Alafu pia kuna Wamasai. Naelezwa kwa sababu sijui kama bado wanaendelea na mila hizo za kujichanja chanja kwenye uso.
ochanja kwenye ngozi ya paji la uso.
Ehe. Maasai.
Sasa mwelekezi wetu anasema anaweza kutuzimia vipaza sauti na zime taa za studio tusionekane kama tuangazie kabila la kwao.
Kwao, kabila la kwao ni lipi?
Namzungumzia Amos Obweri, bwana mwelekezi anatoka eneo la Kisii, yeye ni Mkisii.
Ehe.
Sasa nitakujua wa Kisii
Yeye ni Mkisii. Ehe. K Kisii. Ehe. Kisii. Hapa kwenye sikio, leta K hapa kwenye sikio.
kwenye sikio.
Haya Amos, usituzimie taa, ndio hiyo. Kisii.
Anasema labda kufanya hivi kwenye masikio kumaanisha wao wanasikia mbali. Na Amos, natumai umefurahi. Shukran sana Mwalimu Gatonye, na vile vile mtazamaji pia shukran kwako wewe kwa kutuazima muda wako, macho yako na masikio yako kuanzia tulipoanza taarifa hizi za Darubini ya Channel 1.
Asante.
Lakini kama tunavyosema Waswahili, hakuna kilichokuwa na mwanzo kikakosa mwisho. Kufikia hapo ndio tunatamatisha taarifa hizi. Mimi ni Ahmed Juma Bhalo, Mungu akipenda inshallah tukutane hapo kesho. Salamu alaikum.
Asante, asante sana kama alivyosema mwenzetu hapo kesho majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Lensa Odingo. Usiku mwema.